Mengi ambayo pia tunayafanya kama wazazi ambao tunasahau yale mambo ya msingi.
Tayib.
Watoto wetu sana wengi wakizaliwa wanafanyiwa mambo ya ajabu sana. Akinyolewa zile nywele, wengine wanavyofanya, wanachukua kitovu chake, wanachukua baadhi ya kucha za mtoto, wanachukua zile nywele wakachanganya ubani, mvije na vitu vingine, wakafunga kwenye kile kitovu, alafu akampachika mtoto. Kama inatosha akamvuka kwenye mkono, aidha akamfunga kiunoni, aidha akamfunga shingoni, kapita hivi. Ukiwaambia anakwambia ndio kinga ya nani? Ya mtoto. Sasa tumeacha dini pakubwa mno, dini tumeacha pakubwa mno, na sisi ndio tuna wajibu wa kusema na kuelekeza, jamani, haya mambo siyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona kafundisha dua za kuwakinga watoto zipo. Someni zile dua watoto wapate kinga, msiwavishe hayo mambo, tunaingia kwenye shirki. Kwa hivyo ni mengi ambayo nataka tuyaone ambayo kwenye Uislamu wetu hayapo. Tujitahidi kuyarekebisha haya, na sisi kama walimu tuna dhima ya kusema, mwenye kusikia na asikie, na mwenye kutekeleza anafanyaje? Atekeleze. Lakini man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayhi wa ma rabbuka bidhallamin lil abid.
Waman asaa fa alaiha bidhallamin lil abid.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salatu wa barakatuh. Nimeambiwa nimkaribishe.